Ka'F Media, a voice of story.
Amen.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia
Kidogo tu. Okelo ako wapi? Pastor Okelo. Yeah. Baba, wewe simamia hapa kidogo.
vita vyote Bwana umenipigania. Nikijitazama Mungu nabaki nimedua. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mkombozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwalimu wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mlinzi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Daktari wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova uishie kivyako, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Nisi bendera yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Jire mpeanaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rafa mponyaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Shama upatikanaye, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rohi mchungaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Eliel Mungu aliye juu, sifa ni zako, pokea sifa. Tsidkenu mwenye haki, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova Shalom amani yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Sabaoth Bwana wa majeshi, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elohim mwenye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. El Shaddai upeanaye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Adonai Bwana wangu, sifa ni zako, pokea sifa. El Gibor mwenye uwezo, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elolamu uishi milele, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Mekadesh mtakazaji, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Bwana Yesu, nakusifu, nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Mungu wangu, nakusifu. Sifa zote toka moyoni ni zako, sifa zote toka kinywani ni zako. Vijana wote Jehova wanakusifu, watoto wote Bwana wanakurukia, wamama wote Mungu wanakutukuza, wazee wote Yesu wamekutambua, malaika mbinguni wanakusifu, walevi wote Jehova wanaokoka, wachawi wote Jehova wanakukiri, washerati wote Yesu wanatubu. Ndiyo sababu Jehova nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu. Pokea sifa Jehova, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Hawa ni wana
Polepole dereva, mwendo wa kinyonga.
Hiyo wimbo yetu tuimba mpaka ndani mwalimu.
Haya, ile mkono moja namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Haya, yote bilikiza namna hiyo tu. Twende. We, twende. Twende. Haya, twende, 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 twende. Daktari! Daktari Captain. Ndio hiyo, ndio hiyo imekamatika. Tunaenda pole pole.
Wacha tu mwenye gari aende.
Twende tu.
Beba tu speaker.
Beba tu msirudishe.
Piga angalia huko wewe. Hivyo. Haya, makofi. Pa, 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 pa. Hii ni graduation yako, furahia. Tunaingia ndani ya hall. Macho Africa. Haya, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Huyo jamaa si mchezo, amekuwa akihubiri huku nje na at the same time ana balance na anakaa katika vitabu anaendelea kustudy. Kwa hivyo ni mtu wa baraka. Tuko na mtu mwingine hapa anaitwa Beatrice na Nyama Onyango, ako ndani ya nyumba. Tuko na mtu anaitwa Johnson Opio Onyango, ako ndani ya nyumba. Huyo pia ni mtumishi namjua, ameweza kubalance mambo yake ya kanisa, mambo yake ya ndoa, na akaweza kuweza kupata time pia ya kukaa kwenye masomo na kusoma. Ni mtu wa Mungu sana. Tuko na mtu anaitwa Caroline Shikwa Mulima. Huyo ni mtoto wetu. Ukiniangalia vizuri unaona ni kama tunafanana. Tunakula mahali pamoja, tunalishwa kiroho mahali pamoja. Kwa hiyo pia amejaribu, amekuwa akifanya shughuli zake za kibiashara hapa na pale, na akabalance mambo yake vizuri, na akahakikisha ana balance masomo na ana balance maisha, na siku ya leo ako na furaha akisema ya kwamba anahitimu. Kwa hiyo tuko na mtu anaitwa Felista Kalai Shiteni. Ndio huyo mama ameng'arang'ara kweli kweli. Amebalance maneno ya school fees nyumbani ya watoto, ameweza kulipa school fees yake, na siku ya leo ni siku ambaye anahitimu. Tuko na mama anaitwa hapa Alice Kitoi Mibei, ako ndani ya nyumba. Ni mama wa bidii sana, amefanya bidii mpaka akahakikisha siku ya leo ni mmoja ya wale ambaye wanahitimu. Tuko na mtu anaitwa Samuel Wafula Usiwa. Amebalance mambo yake yote mpaka amefika siku ya leo. Haijawa rahisi. Tuko na Rose Okumu, ako ndani ya nyumba. Huyo pia aling'ang'ana akang'ang'ana mpaka siku ya leo imefika. Tuko na Susan Wafula. Susan ndio huyo hapo. Tuko na mtu anaitwa Mary Anenini Bitichi. Wako ndani ya nyumba. Okay, tumemaliza upande wa certificate. Hawa ndio walikaa chini na tuko na mzee wetu hapa, tupige makofi mazuri. Haikuwa rahisi hawa kufika hapa penye tumefika siku ya leo. Wamekaa chini, wamefanya homework, wameweza kulipa school fees mpaka wakavumilia, wakapiga simu, wakafanya research, wakasoma Biblia. Wakati mwingine mambo yanakuwa mazito, lakini wanavumilia. Wako pamoja nasi. Nataka kuwataja majina ili mkajue wako ndani ya nyumba. Tuko na Kenneth Akue Otieno. Yuko wapi? Asimame tu tumuone. Huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi namjua. Tumefanya naye mara mingi huduma. Tuko na mtu anaitwa Sela Mutumbai Nangani. Ako ndani ya nyumba. Tuko na mtu anaitwa Caroline Ouma Onyango. Huyo ni mtumishi pia. Amen. Tuko na Isaac Oyugi Okelo. Pia huyo ni mtumishi namjua, anatumika katika huduma ya Mungu. Tuko na Messi na Koe Wanyonyi. Hao wote wamehitimu, wamefanya kazi nzuri mpaka siku ya leo wanahitimu. Asante sana. Hiyo ndio darasa lenye tumekuwa nalo la diploma, wale ambayo walikaa chini na wakamaliza kusoma hadi wakahitimu. Tuko na darasa la masters hapa. Ndugu yangu, acha nikwambie mambo ikuwagi rahisi. Hapa ni research proper. Sema proper. Na wa kwanza ambaye amefaulu kuhitimu Asante sana. Kwa hiyo naingia kwa masters kwa haraka haraka. Tuko na mtu anaitwa Rogers Malunda Wanjala. Karibu sana Bishop, mtumishi wa Mungu, naona umefika. Asante sana. Tunatambua uwepo wako. Kwa hivyo masters wa pili ambaye alihitimu anaitwa Teresa Gatini. Yeah, mtumishi wa Mungu tumsherekee. Si siku moja ama mbili, alilala saa 8 ya usiku akifanya research na siku ya leo ameweza kuhitimu. Amen. Alafu tuko na mtu wa tatu ambaye anaitwa Emmanuel Ochieng Juma. Tupige makofi mazuri, tumsherekee. Tuko na mtu wa mwisho ambaye anaitwa Joseph Wekesa. Piga yeye makofi mazuri. Kwa hivyo nataka tu niwarejeshe hapa.
A wonderful celebration. Praise the Lord. Again, nashukuru Mungu kwa sababu ya afya na uhai. Nachukua tena nafasi hii kusema shukrani kwa watumishi wa Mungu ambao walisikia mwito ama kupokea mwaliko na wakaacha shughuli zao na wakasema wakuje kusherehekea pamoja na sisi. We thank God for you, men of God. We celebrate you. We celebrate you. Nasema tunawasherehekea watumishi wa Mungu. Hiyo ndio sherehe jameni. Washerehekee kwa makofi. Washerehekee kwa vigelegele na makofi. Amina. Kama sijaendelea sana, na chukua nafasi hii ku recognize my spiritual authority, my mentor. Sijawahi muita kwa jina, huwa ninamuita daddy. This is our 8th graduation. Hatujawahi mwalika kwa graduation hata moja. Na nilipomwalika akaniambia, "Moses, I will be there." Tupige Yesu makofi, maana amekuja, ako pamoja na sisi. Huwa ninamuita daddy. Yeye ndiye alitambua ya kwamba mimi niko na gift ya uchungaji. Yeye ndiyo siku moja alikutana na mimi kwa barabara na akaniambia, "Moses, I want you to go to Bible school." Unaona vile baba anashika mtoto wake mkono kama anapeleka shule. Alinishika mkono akanipeleka shule. Na nilipokuwa shule term ya kwanza, 3 months, nikafukuzwa. Nilikuwa nasumbua, na akanishika tena mkono akanirudisha. Nilisoma 3 years na leo ninamsherehekea maana tuko pamoja na yeye hapa. Sasa wewe kama hutaki kupiga makofi, shauri yako. Watoto wangu wako hapa watamsherehekea baba yao, na mke wangu pia ako hapa atanisaidia kumsherehekea. Lakini tunampenda daddy. Makofi kwake. Haleluya. Anajua wewe mchungaji wako pia anakutembeleaga nyumbani, lakini yeye ananitembeleaga nyumbani, alafu ananiambia tutoke nje tukae kwa veranda, na tunakaa kwa veranda tukikunywa uji, na akitoka ananiachia shopping na ananiachia pocket money. Na si mwache tu niongee juu ya baba yangu hapa hapa sasa. Is here. Is here. Hata hiyo acha niachane nayo. Siku ambaye nilikuwa naenda kutoa mahari, mke wangu hapa hapa mtamuona. Siku ambayo nilikuwa napeleka ng'ombe, alishika mkono na akanipeleka kwa bank na tukaingia kwa ATM. Ilikuwa Sunday, maana nilikuwa napeleka Monday, na mnaona ile kitu yenye inaingishwa kwa ukuta, akaingisha hiyo kitu kwa ukuta. Those are many years. Na akanihesabia shilingi 15,000. 2009, 15,000 equates 45,000 now. Nilishafanya hesabu jana, maana nilijua nitaongea kuhusu hiyo maneno nikiwa hapa, so nilifanya hesabu jana. So kama ingekuwa leo 5,000. Huyo baba ambaye ninaongea naye juu yake hapa hapa amekaa hapa. Wapi makofi yake? Wewe umewahi kuongea juu ya baba yako vile naongea hivi? Hujawahi? So mimi bado tu ni mwalimu na kufundisha tena. Wanafunzi, Mungu asikie. Haleluya. Kwa hivyo nitampea nafasi baadaye atatusalimia. Kwa hivyo I recognize presence ya watumishi wa Mungu ambao wako katikati yetu, ninawaheshimu. Na tafadhali usione nimekuchukia. Nilikuwa natamani tu wakae upande huu pamoja. Ni vile MC ni kijana yangu sasa aliponiona akaogopa ogopa. So alikuwa anatetemeka tetemeka. Lakini it was my wish ya kwamba wachungaji wote na bishops na apostles wakae kwa hii row, lakini aliogopa. Alikuwa anashindwa vile anaweza kusimamisha watu pale. Lakini mtanisaidia kwa sababu hawa watumishi wa Mungu tumetoka nao mbali. Bishop Moses Obiga yuko hapa pamoja na Pastor Jane Ross. Hawa ni marafiki zangu wakubwa sana. Hawa ni marafiki zangu wakubwa sana, tumefanya nao ministry. Nilitaka sana wakae upande huu kwa wachungaji, hapa penye wachungaji wamekaa. Kwa hivyo utanisaidia tafadhali, nataka wakuje. Asha wapi? MC tafadhali kuja. Tafadhali, nataka tu wakae hapa. Kuja. Msaidie ile wanaamka tu hiyo, na unachukua watu wawili pale unaweka kwa hiyo kiti. Hapa. Chukua watu wawili washapata nafasi. Kuje. Wow, pigia huyo. Huyo ni rafiki yangu tena. Amejua hao ni wazazi, ndio sababu amesimama. Anajua hao ni wazazi wake. Ambaye imefanya hao wangwana wamekaa hapa ambao wana graduate leo, anaitwa Pastor John Otieno. John Otieno is not with us kwa sababu ya hali ya kazi, nafanya kazi Nakuru, lakini angelikuwa hapa mungemuona. Wakati Mungu alimpea vision ya kukaa pamoja na wachungaji kufundisha mambo matatu. So nasema tu kwa haraka kwa sababu this is not a class, hii ni sherehe. John Otieno ambaye ni president wetu, mimi nasimama kwa niaba yake. Mungu alinionyesha mambo matatu ambayo inahangaisha watumishi wa Mungu wakisimama kwa madhabahu. Watumishi wa Mungu number one, wanahangaishwa sana na mambo ya doctrine. Watu wanafundisha mambo isiyofaa katika madhabahu. Tuko na right doctrine na tuko na wrong doctrine. Tuko pamoja? So wale ambao bado wanasoma ama wanafundisha wrong doctrine, tunawaombea wakuje Touch Lives Africa Bible School. Tutawaonyesha the other side of the coin ambayo inaitwa right doctrine. Si ni kweli? Ukiona siku moja uende kwa kanisa na wakwambie utoe viatu kwa mlango, uingie kwa nyumba na usikanyage na viatu, wanakuambia nyumba ni mahali patakatifu, usikanyage na viatu. That is not the right doctrine ambayo Yesu alifundisha. Ukiona umeenda kwa kanisa wanakuambia usipovaa nguo nyeupe usiingie katikati yetu, ujue kuna wrong doctrine inafundishwa upande huu. So ukikuja kwetu tutakueleza vizuri ili ujue the right doctrine ambayo inatakana ufundishe. Number two, vision ambayo Mungu amepatia mtumishi wa Mungu John Otieno, maana sisi tunafuatilia tu ile ambayo Mungu amempatia, ali pass over to us. Number two, tunakufundisha kitu ambayo inaitwa effective ministry. Effective ministry ni hii: huduma inaweza kuwa in the neighborhood, pale penye unahubiri pale, hata wewe pengine usikie penye unahubiri pale, lakini watu ambao wanaishi hapo karibu na kanisa, the neighboring community ya church, hamujawahi guza maisha yao kwa njia moja ama.
You are not doing an effective ministry. Sisemi eti wewe si mhubiri mzuri, wewe neno uko nayo tena power unatupiga, lakini pulpit na power inabeba huduma yako 15%. 85% ni yale mambo ambayo unafanya hapo nje when you are not on the pulpit. Hiyo ndio vile alituambia. So I don't know. Lakini nimechunguza hiyo maneno nikapata ni ukweli. Kwa sababu unaweza kuwa unahubiri tu hapo power, lakini kuna wengine hawatakuja kanisa mpaka siku yenye Yesu atarudi. Lakini wako na njaa ya chakula, unaweza kuwapelekea chakula. Sio bado ni ministry. Unaweza hubiri na power na watu wapone, lakini ukiona wenye wanapita kwa geti ya kanisa pale ni watoto ambaye hawana hata nguo ya kuvaa na hata viatu hawana. So ukienda wapatie, si umefanya huduma? Ya tatu, ministry ambayo tunafundisha katika Touch Lives Africa ni ya kwamba wewe vile uko hapa, you need me and I need you. Unanihitaji wewe na mimi pia nakuhitaji. So tunafundisha kitu ambayo inaitwa networking. Si walituambia kwamba mwili iko na sehemu mbalimbali, na wewe si mapua.
Praise the name of the living God. All protocols observed, and also my father in faith. Thank you so much, Pastor, for bringing our father, Pastor Richard. And Pastor Richard alitupata kama tuko vijana, hatujui mahali tunaenda.
Kumkaribisha director atupe maelekezo kwa ufupi, alafu akaweze kutuelekeza kwa daktari. Karibu sana director.
Praise the Lord. We are celebrating a woman of God in this house, whom God has used in this town, Trans Nzoia, and even beyond Kenya, to touch lives. And that is why, by the leading of the Holy Spirit,
Ndio maana tukiongozwa na Roho Mtakatifu
we recognize what she is doing in Trans Nzoia.
tunatambua yale ambaye anafanya katika jimbo la Trans Nzoia.
So as an institution,
Kwa hivyo
as a training center,
kama shule ya Biblia,
Bishop,
askofu,
you are a real servant of God.
wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
I say you are a true servant of God.
Wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
That is why amongst many women of God in this town
Ndio maana kwa niaba ya wake wengi katika hii jimbo la Trans Nzoia na watumishi wa Mungu, wewe ndio tumepata
and men of God, you are the one whom the Holy Spirit
ambaye Roho Mtakatifu
chose for this task.
ambaye amechagua.
You are a voice.
Wewe ni sauti, wewe ni sauti.
You are a voice. Bishop, you are a voice
Askofu, wewe ni sauti katika Trans Nzoia.
in Trans Nzoia. So we celebrate what you are doing.
Kwa hivyo tunasherehekea kenye unafanya.
By the help of the Holy Spirit, may the heavens open over your life
Wacha milango ifunguke kwako,
for great things, for great things that you are going to do after this honorarium.
vitu vikubwa, kwa sababu ya vitu vikubwa baada ya mambo ambayo yanatendeka hapa.
The girl and two boys, Richard Njia, Jerry Njia, and Gasati Njia. Madam Lydia Muthoni is a lecturer at Mount Kenya University and the director of Chemiche Spring of Knowledge Comprehensive Day and Boarding School, located at Lessos, Trans Nzoia County, and at Majajini, Kimilili County. She went to Wamuni Primary School and St. Joseph's Girls High School. Later, she joined Kenya College of Accountants, Kenya Institute of Management, and Uganda Pentecostal University. She holds a master's degree in Human Resource Management and a diploma in Biblical Studies. Kwa sababu shule hii imeona umuhimu wa kazi yako, na mimi kama afisa ambaye nimekutunuku hii honorary degree, pia sina budi ya kukutuza kofia hii. Na sasa kutoka leo wewe ni daktari. Amen. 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 God bless you all. Mungu amani wabariki sana.
Hii yake zawi
Caroline. Caroline, songa karibu.
Hatua kimoja nasema ni wewe, si kwa
Caroline
si kwa ujuzi, ni kwa nguvu zako nimefika.
Alai, songa karibu. Felisa Alai Sosemi. Felisa.
Si kwa ujuzi, ni kwa nguvu zako nimefika hapa na sasa wewe Yesu, nilipofika wewe
Alice Kindoki. Alice Kindoki. Nixon Wanjala Wanyama. Nixon Wanjala Wanyama. Hayuko. Nani? Nixon. Angalia picha. Johnson Opio Onyango. Nixon. Nixon ni nani? Who is Nixon? Angalia picha. Hapo.
umefanya hivi, umefanya vile, umenipa Baba,
Opio Onyango. Welcome. Benson Okelo. Benson Okelo.
umefanya hivi, umefanya vile, umenipa jina Baba.
Okelo. Samuel Wafula Mkuswa.
Umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya vile, umenipa jina Baba.
Emmanuel Kwanda Nabiswa.
Umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya vile, umenipa jina Baba.
Emmanuel.
Asante. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunaendelea, nimeona mkubwa wangu ameingia, na kama mkubwa wangu ameingia sasa, mimi nilikuwa nawika, sasa nimeona mkubwa wangu ameingia, inabidi nijishushe, si namna hiyo? Daktari Enos Zile, yeye ndio mkurugenzi wa chuo chetu hapa Kenya. In fact amepewa hii kazi Januari, bado wako mgeni kabisa. Tulikuwa tuna operate kutoka ng'ambo, lakini sasa wakati tulisajili hapa local Kenya, yeye ndio mkurugenzi wetu. So ameshaingia, nataka nimpe nafasi ya wasalimie, si hivyo? Asante Mr. Chairman and Director. Ninaomba radhi kwa sababu daktari, ninaomba radhi kwa sababu walinialika tu. So karibu sana, tusalimie, talk to the people. Asante.
Basi kwanza mgeni wetu wa heshima ambaye ni Daktari Albert pamoja na familia yake, mahafala wa siku ya leo, wageni wote wale ambao walihudhuria hiki kikao ama hii sherehe, nataka kumsalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo nyote? Bwana asifiwe. Si kazi rahisi kuona kama mtu amekuja na kuhafaliwa kwa sababu ya hii kazi. Watu wanachukulia hii kazi kuwa kazi ndogo sana, lakini wacha niwaambie, mahali ambapo tunaelekea katika Kenya hii, bila masomo utakuwa mtu bure. Kuanzia kwa shule ya msingi, shule ya upili mpaka ya chuo kikuu. Bwana asifiwe. Alafu kwa wakati huu
Na watu wanakaa ni watu wa heshima.
Wewe huwezi pita hata hapa penye hao wamefika, utarushwa huko nje. But leo nafasi, ambia jirani yako nafasi. Kuja tu na kipawa chako unapobariki hao watu wa Mungu na kukanyaga hapa mahali. Kesho hii wewe ndio utakuwa unasimama. Praise the name of the Lord. So, Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia, Baba ninakushukuru. Kwani uhai Mungu, wewe umenipea bure. Maadui wangu, Bwana umenishinda.
Mkono upande wa amefanya kazi ya maana sana. Wengi wetu tulifikiria labda tukihubiri Roho atusaidie hivyo tumemaliza, kumbe inabidi twende shule. Mungu wa amani awabariki mnapokuja ili mkaweze kufunzwa na mkaweze pia kupata mafunzo ambayo yatawasaidia kusonga mbele. Mkono wangu wa kulia ni mwalimu wetu anaitwa Kapete, Mr. Kapete. Pia naye ni mtu ambaye pia amehitimu, na unapomwangalia kila wakati yeye utabasamu, na hiyo tabasamu tu wakati anafunza shule, hiyo point inaingia. Mungu wa amani awabariki mno.
Thank you so much. Thank you.
This evening tumekuwa na wakati mzuri tangu tulipoanza our 8th graduation chini ya Touch Lives Africa Bible School.
Yeah.
Siku imekuwa mzuri. Umeonaje, mtu wa Mungu?
Yeah, siku imekuwa nzuri, tumekuwa na maandalizi from morning, tukawa na gwaride ambayo pia tumetembea town na pamoja na mahafala wetu together with the directors na walimu na tumezunguka town nzima na people wameona there is a school.
Yeah, thank you very much. The Bible School imesaidia watu wengi sana. So from where you are, tunaku invite kwa sababu Mungu ametusaidia as an institution. Tumesaidia watu wengi sana ambao wanafanya kazi ya Mungu kufundisha the right doctrine. That is the main goal. Kufundisha the right doctrine, watoke kwa vituko za traditions na vituko ambaye zimekuwa build na wale wachungaji ambao wako na tamaa ambayo sio ya Kristo. Number two, tunafundisha kitu inaitwa effective ministry. What do you have to say about effective ministry?
Yeah, effective ministry, it helps the ministers of the gospel to prepare themselves on when, on and how to minister. Effective ministry prepares the pastors, the leaders, so that they do their work effectively.
That is it.
Where they are, they do it in a good way.
That is it. Yeah, so tuna encourage wachungaji from where they are wawache impact. Nilikuwa nasema hivi Impact ambayo mchungaji anaweza acha kwa community is not only spiritually.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu anaweza kusaidia hata kupea watu maji, kupea watu madawa, kupea watu wenye wako na njaa vyakula. That is an effective ministry. So when you join our Bible school, we will give you ways how you can bring an impact hapo penye uko, penye unafanya huduma pale, ili the community wafaidike na huduma ulio ndani yako. Then another thing, number 3, ambayo tunafanya as a Bible school ni ya kwamba we are creating nafasi ya kunetwork.
Yeah.
Networking ni ya kwamba wewe unanihitaji na mimi ninakuhitaji. What have you benefited from that thing of networking?
Yeah, networking, it has helped me to get more friends.
Oh, more friends, yeah.
And those friends are valuable because when you are alone, the work of God inakuwa ngumu.
Yeah.
But when you network, you are meeting with the different people and they are carrying different graces. And thereby it makes you to move on, especially in the ministry and also in the work of God inakuwa rahisi sana.
That is it. Oh, you know, one thing about networking ni ya kwamba you are not all.
Yeah.
Unahitaji watu wengine. Unaweza hitaji fedha kutoka kwa mtu mwingine. So kama hujui watu, if you don't work with them, kumaanisha ya kwamba kuna vile hautafikia kitu fulani.
Yeah.
Kuna wahubiri pia ambayo nitakana network nao wakuje wahubiri kwako, kwa sababu message yako inafika mahali watu wanazoea.
Yeah.
So wherever you are, you are getting this, we are in a position ya kukusaidia kuwa na an effective ministry na kufundisha the right doctrine na pia kuconnect na watu wengine ambao wanaweza kukusaidia katika huduma.
Yeah.
Kwa hivyo tunapatikana hapa Kitale town, tuko pale Tuwani. So when you want to reach us, unaweza tembea pale Tuwani, mahali inaitwa Benam.
Benam, yeah.
Ukifika pale Benam, unaweza tupata from all directions.
Yeah.
And even also we have online classes. We have online classes from certificate level. Tuko na very wonderful program ambayo tunafanya ambayo inafundisha wahubiri how to interpret the Bible, how to preach biblical messages na mambo mengine. So you can look for us. Number 2, tuko na diploma level. Diploma level, unaweza karibisha watu kwa diploma level.
Yeah, please, ministers of the gospel, not only pastors, just as director is saying, we are training leaders.
Yes. Yeah.
Leader, diploma level, it helps the ministers and also the workers. Hata akuwe ni treasurer, akuwe ni praise and worship, inasaidia kuwa equipped na kuelewa how they can do.
They need to be equipped.
Na also, hivi ya kusema tu ya kwamba na I depend on the Holy Spirit. Yes, we depend on the Holy Spirit, but it is good also to grow in wisdom and also in stature.
Ngoja kidogo. Tunashukuru Mungu. God bless you. God bless you. Tutapata nafasi.
Maybe the contact, please. There is somebody.
Contact please.
Yeah.
Ya, ukiwa kwa Facebook unaweza kupata Pastor Moses Athiany. Na namba pia unaweza pata kutoka kwangu hapa, utatupigia simu, tutakupata na.
Welcome to Ka'F Fred Media, a voice of story. Kindly watch, subscribe, like, comment and share. Thanks for watching.
Ka'F Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina punde tu zinapojiri.